Sasa hapa ndo mmefika, hapa ndo nyumbani kwa Chacha. Si mnanielewa? Kila mpangaji lazima atakuwa na taratibu zake maalum kwenye nyumba yangu mimi. Na sio nyumba yangu mimi tu. Kila mtu ambaye anayepangisha vyumba lazima na sheria zake na mikakati katika nyumba yake. Si mnanielewa vizuri? Ehe. Kwa kama ndo hivyo basi hata mimi pia nina sheria zangu kwa nyumba yangu. Mko tayari kuzipokea sheria zangu?
Tuko tayari.
Vizuri. Kama mko tayari kupokea sheria zangu basi haina shida kabisa, hapa mtaishi vizuri kwa amani. Sawa? Ha. Moja sheria zangu ni hizi. Hauruhusiwi kuoga pasi baba mwenye nyumba kuoga. Nashangaa nini? Hiyo ndo sheria yangu ya kwanza. Sheria yangu ya pili, humu ndani mwisho kuangalia TV ni saa 12 jioni.
Hey.
Hiyo ni sheria yangu ya pili. Ya tatu, huku ndani hakuwashwi mziki mzito. Na mziki unatakiwa humu ndani ni mziki wa dini ya Kikristo tu, inamaanisha kwaya. Sio, unanielewa?
Jamani we baba, si kila mtu ana dini yake.
Unampangia baba mwenye nyumba, unampangia masharti.
Naomba uendelee masharti nione taishia wapi.
Hey. La ngapi hilo?
La tatu.
Ehe, humu ndani hakuruhusiwi mtu kupika nyama mpaka Jumapili. Na pilau inaliwa kila siku kwa sikukuu ya Christmas na Pasaka tu. Sawa? Mnashangaa nini?
Baba mwenye nyumba, upo sawa kweli?
Anauliza swali gani mtoto wako? Hivi unamuelewa lakini?
Namuelewa, nakuuliza akili yako inafanya kazi?
Haijalishi akili yangu inafanya kazi au haifanyi kazi. Hizo ndo sheria zangu kamili ambazo nimewapatieni nyinyi. Ni oda, sio kwamba ni ombi, ni oda. No way.
Yaani mimi tangu nianze kutafuta vyumba sijawahi kusikia masharti kama yako wewe.
Sasa hapa ndo masharti ya kwanza unaweza kuyapata kwangu mimi, kama hujawahi kupata masharti kama hayo.
Kwa hiyo humu ndani hatuogi mpaka uoge wewe, hatupiki nyama, hatupigi mziki, tukupiga tunapiga kwaya.
Haswa kabisa.
Sisi kama sisi Waislamu je, inakuwaje?
Hivyo hivyo, yani hakuna cha Uislamu wala wewe si ni mpagani, sio wapi, hamna nyimbo damu tu ndani. Wewe kusikia humu ndani nyimbo sio ya mzee nani anayepiga kaswida. Humu ndani ni kwaya tu. Rose Muhando, Boni Mwaitege na wengine wengineo. Hakuna vitu kama hivyo vya ajabu ajabu.
Sasa mimi hapa timu Zuchu inakuwaje?
Aha, timu Zuchu. Na mimi basi timu ya Masepetu tena. Mimi humu ndani ni timu nani hii? Wale wa kwaya wale ndio hatujali sasa kama kuna timu Zuchu au timu nani, humu ndani ndio sheria zangu ndio hizo. Haya haya, kwa tena sasa hapa. Haya, mbona mnaandika sasa kwenye kamba yangu?
We baba, mbona unakuwa gumu kama tunakaa humu ndani bure? Kama si ile bure nimekuachia jamani.
Nimeshasema mimi ndio baba mwenye nyumba. Sasa ninapotaka mimi kufanya kazi zangu natakiwa mnielewe kama mimi ndio baba mwenye nyumba. Toa hapa. Mimi ni baba mwenye nyumba. Kwa hiyo nguo yangu ni baba mwenye nyumba. Suruali yangu nzuri namna hii kwani nikaanike kule nyuma kule. Mtu atakayetokea hapa anatakiwa amini kwamba hapa ni baba mwenye nyumba, hizi nguo zote za baba mwenye nyumba, wapangaji nguo zao zinakaa kule. Sasa unapangaje hapa? Wewe umekuwa mama mwenye nyumba. Nimesema toa nguo zako hapa, nataka nika suruali yangu.
We mzee mchawi,
Unasemaje?
we mchawi.
Umeona mwanao anachokisema sasa? Umeona mwanao anachoniambia mimi? Baba mwenye nyumba anaitwa mchawi. Anataka kufukuzisha kwenye nyumba huyu mtoto huyu unavyomuona hivi alivyo. Anaita mimi mchawi.
Anachokiongea ni kweli. Kwanza tunashangaa. Yaani nyumba nzima unakaa peke yako, kama sio uchawi kitu gani? Hata mtoto wa kumtuma tu humu ndani una. Sio uchawi kitu gani? We mchawi.
Unayosema ni sahihi kabisa kwamba nakaa peke yangu kwenye nyumba kwa sababu nilikuwa sitaki matatizo kama haya mimi. Unaona sasa mmeshakuja hapa nyumbani tunaweza kupiga kelele kila siku kama vile tumekaa nani, eh? Tumeshirikiana nyumba kujenga. Nyumba ni ya kwangu mimi.
Sasa nisikilize, utake usitake nguo tandika nyuma, zangu zinakaa mbele. Kwani tuna na kaburi hapa sina toa kodi. Hapa baba ngoma draw. Nguo tandika kamba ya nyuma, mimi naandika ya mbele.
Aha.
Mama, sitaki matatizo. Tuhamishe tu nguo zetu tuweke kule nyuma.
Yaani wewe shukuru Mungu tu nyumba yako imejenga barabara, lakini ingekuwa vichochoroni nisingepanga. Mwanangu natoa bwana wewe, tusilazimishe.
Nimesema toa bwana, toa. Baba mwenye nyumba anasema nataka kuanika hapa nguo, msinipangie masharti. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Ala!
Mtu wenyewe na suruali moja tu, nyoka ukanivae kwa mjomba kuna ngoma, nenda mbele.
Inahusu hata kama si za kwangu mimi. Anikeni kule, wewe kule mwisho kule, acheni kule.
Sasa wewe suruali moja mpaka huku unafika.
Ya baba mwenye nyumba.
Wewe baba, mbona una matatizo? Kwani tuna kabula huko ndani?
Nimesema ni suruali ya baba mwenye nyumba itakiwa kubuguza. Mkiniwekea panga sumu kwenye suruali yangu. Wewe mtoto wa mtu unaenda?
Nenda chooni, nimebana
Wewe tulia kwanza. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Inabidi kwanza mimi ndo niende chooni afu ndo ufuate wewe. Sawa?
Hivi mzee unanitafuta? Hivi unajua mimi nimebana kiasi gani?
Kubana ndo nini sasa? Eh? Kubana ndo nini? Acha kwanza mimi niende afu ndo nayo utafuata. Sawa? Mimi baba mwenye nyumba lazima sheria ya kwanza nisemaje? Hataki mtu kuoga paka mimi niende. Sawa, kunya pia vile vile hataki mtu kwenda kunya paka mimi niende kwanza kunya. Sawa?
Lakini mzee una nini? Mwanzo nitajinyea.
Nye ufanye nini utajua mwenyewe. Mimi nishakwambia kwamba lazima kwanza mimi hapa niende afu ndo ongee wote atafuata. Haya, rudi.
We baba, hebu tulia kwanza. Haya, mnabishana nini hapa? Kitu gani?
Naomba uongee na mwanao. Mimi nataka niende chooni.
Mimi hapa, mimi amenikuta mimi naenda chooni. Naye ananiambia hivi, subiri mimi niende.
Hivi mzee una akili we?
Wewe mama Asma, nani mwenye nyumba hapa?
Mtoto mdogo kabanwa na haja anataka kwenda kujisaidia chooni. Unamkataza kitu gani?
Baba mwenye nyumba kabana na haja hata kwenda chooni, unamkataza kitu gani?
We mbaba, una hata moyo wa huruma jamani. Kwa hiyo yako ajisaidie, wanasema wanawake wachafu uliwapangisha, si ndio?
Mimi ndo baba mwenye nyumba. Atajua mwenyewe, ngoja kwanza mimi niende abane hivyo hivyo nani au abane hivyo vitu vyake.
Wewe mtoto ulikuwepo wapi?
Eh?
Mtoto ulikuwepo wapi kwa mwana mtoto anaenda chooni unaona mafuta nyuma. Mtoto ulikuwepo wapi?
Yeye mtoto alikuwa wapi paka mimi nataka kwenda chooni afu ndio anafanya anaongoza njia.
We usituletee, hatukai bure humu ndani, Asma nenda chooni.
Alinikuta mimi naenda zangu chooni.
Ai.
We.
Katiza wewe mtoto.
We, nenda chooni, nenda. We, tulia hapa, nenda.
Mama sema utahamu humu ndani. Mama sema utahamu humu ndani.
Bora niame lakini mwanangu nenda kajisaidie. Kwa tunakaa bure humu ndani, shika adabu yako bwana. Maana tunakuchekechekea sana na wakao wanataka kutupanda kichwani vile.
Notice yako umelipa miezi mingapi?
Miezi 6.
Miezi 6. Sasa nakwambia utahama humu ndani bila hata miezi 6 kufika. Kwa sababu mimi ndo baba mwenye nyumba na sharti zangu nimetoa pale pale, kila mtu alikuwa anaona kwamba mtu yoyote hataki kufanya kitu chochote pasi baba mwenye nyumba kwanza kufanya ndo afanye na yeye pia.
Mara mwisho kupelekwa polisi ilikuwa lini? Nikuulize kwanza.
Mara mwisho kupeleka polisi tena. Mimi sija kwenda polisi, nasema tu polisi, sija kwenda polisi mimi.
Hujawahi eh? Sasa siku jikoroge uone. Hapa sihami mpaka kodi yangu inaisha. Nataka sheria zifuate mkondo wake. Sikai bure hapa. Mwanangu fanya haraka. Tena yani sijui hata niongeeje yani.
Usiongee hivyo nani Mama Asma. Unajua nini? Mama Asma wewe ni dada mmoja mzuri sana. Alafu mimi baba mwenye nyumba sina mke. Vile vile nawe pia mama mwenye nyumba huna mke. Ah, mpaka nasema nasema mama mwenye nyumba. Sio mbaya, utakuwa mama mwenye nyumba hivyo hivyo, sio mbaya. Mimi nataka tuwe kitu kimoja sasa hivi. Eh? Hayo masuala sio kusema tunapelekana polisi, achana nayo Mama Asma, eh? Mimi baba mwenye nyumba atakuwa siku moja moja unanisikiliza, sikiliza haja zangu, tunakizi hivyo hivyo mambo yanaenda sawa. Eh?
Kwa staili hii unanifanya humu ndani hata yani watu wamshipa kukufikiria ati mimi labda nije kuwa na wewe. Sina, never ever.
Sasa usikaze sana kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba, unajua nikipanga sheria zangu zinanyoka vile vile. Kwa ukisema ung'ang'ana mimi hapa umeisha.